Assalamu alaikum. Leo nataka tuanze kukula fermented cabbage yetu tulitengeneza na nyinyi. Hii inatengeneza gut mzuri sana. Hii ni red cabbage. Bismillah. Kijiko moja itanitosha jamani, ama ya. Hiyo ni cabbage na tukatengeneza na chumvi na tukaweka nini? Tukaweka carrot. Na sasa tuko empty stomach na tutaenda kuikula. Inatengeneza gut. Wewe unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na gas, unasumbuliwa, shida inakuanga tu kwa gut. Gut peke yake. Ukiweza kutibu gut yako, kila kitu inakuwa sawa mabera inya kabisa. Na niwaonyeshe kitu ingine. Hii jana wenye tulikuwa live, niliwaambia nitawachemshia lakini sitachemsha. Guys, nikichemsha nitakunywa na sitaki kukunywa. Juu sasa nikichemsha nitatupa? No. Niko na vitu nyingi sana ninatumia na kula na sitaki kukunywa hii kwa sababu alhamdulillah najua gut yangu naisafishanga. Jana tulikuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Mzushi na akatuambia ukichanganya hii senna leaf na hii, akasema inasaidia sana kwa gut. Kawaida hii senna leaf tumeshaiongelea sana na mnajua maana ya senna leaf. Senna leaf ni nzuri, ina detox mwili, inatengeneza ini, inatoa rashes kwa uso na pia ina control sukari level yako na pressure. Na hii ndio tulisema tunakulanga wakati tumepatiwa vyakula vya kichawi. Mnakumbuka hii ni senna leaf. Nimeiongelea, hakuna siku siongeleangi by the way senna leaf, hakuna. Hii ndio inaitwa senna leaf. Unachukua ngumi moja hivi, una boil 15 minutes, unaeka hii, alituambia unaeka hii tatu, hii ni nzumla, hii ni tamarindi. Tamarindi na Kikamba inaitwa nzumla ama Kiswahili inaitwa ukwaju. Ndugu yangu, ukichemsha hiyo inaosha gati yako. Tumetengeneza vitu nyingi za gut. Tumetengeneza vitu nyingi za gut, lakini kuna vitu nyingi sana za kutibu na kutengeneza gut zetu. Ukiangalia video zangu tushatengeneza vitu nyingi za kutengeneza kudetox gut yetu, si ndio? Na pia hii ni mojawapo mwa vitu ambazo ni nzuri sana na tutabarikiwa. Wacha tukule fermented cabbage yetu. Bismillah. Huyo ameniharibia video, hata nilikuwa nataka kuipeleka kwa YouTube lakini sasa haiwezi kaingia kwa YouTube na hizo ground music mnasikia. Bismillah. Nakulanga ndio muone venye nakulangwa. Hii ni red cabbage, sio beetroot. Usikuje kuniandikia hapo beetroot. Ni red cabbage. Na unaweza ukarudi kwa video zangu ziko YouTube, ziko kwa TikTok, uende uone. Hii tulitengeneza na nyinyi. Kama gati yako ni chafu, hata uso wako hizi ikakuwa mzuri. Unaona ndugu zangu? Antisini ina kamindo, inafanya meno zangu nasikia ni kama nakula ndimu. Unajua imegagata. Si tamu, kudanganya. Inakaa ni kama imekuwa ndimu na hakuna ndimu. Sasa hiyo ndio mzuri. Alafu inakuanga nzuri ya kasusu. Hizi vitu fermented ni nzuri kwa kasusu wa mama. Hata nimekumbuka, hata nitaongeza ingine. Kasusu mimi naipenda, lazima niichunge. We. Ndio italetanga watoto kwa dunia. Nasikia ngatu. Meno zangu hazitatafuna kitu. Na haina ndimu lakini nasikia kama iko na etimu. Mimi sitatafuna sasa. Nitashindwa kula kitu kingine kama ngati. Ndio niweze kukula kitu kingine. Kula hivyo ka 30 minutes before ukule kitu kingine, ndio iende ipatane na bakteria hizo uchafu Zitolewe hivi, zinatoleangwa chwa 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 chwa, zote zinaisha. Alafu hii tumesema ngundi imwe, tuliambiwa na nini, ngundi moja, na hii sio mara ya kwanza kuwafundisha. Hii turmeric ndio sikuwa najua kama unaweza ukachanganya na hii kwa spiritual ndio tunachanganyanga, tunachukua ngumi moja, tunaweka pinchi ya chumvi, tunakunywa na tunakaa kwa nyumba, ama tukienda mahali tunafunga diaper. Juu inaweza ikaanza kuoshea hiyo gati yako kwa barabara, ama ikaanza kutoa vyakula vya kichawi kwa barabara. My friend, ukitumia hii funga diaper kama uko na mahali unaenda. Kama huna mahali unaenda, tulia kwa nyumba, anza kudetox mwili yako, inatoa vyakula vya kichawi, vya kijini na hali kadhalika. Hii nzumula tuna cleansing nayo nitakuja kuambia venye uwanga tunatoa bad energy. Na hii uyuyuyuyuyuyuyuyu. Hii ni mti hatari sana. Sasa hii ndio kamuti yenyewe. Mbarikiwe na hii video nitatuma huko YouTube, wakitaka kunikosa kunipatia ads ni sawa tu, ndio watu wa YouTube waone. Sawa, kuna watu wanakosanga kuona hapa TikTok, wananiambia Zamzam tumeitafuta tumeikosa. TikTok inafichanga videos, inafichanga, ndio nawaambianga muende msubscribe my YouTube channel na tukue wenye kubarikiwa. Guys, nawapenda, mbarikiwe.